Karibuni sana ndugu watazamaji wa Dope News TV, ninawakaribisha katika kipindi chetu kipya sana ambacho tumekwenda kuwaletea leo, kipindi ambacho kitakuwa kinawajia kila mwishoni mwa juma. Na kipindi chetu cha leo uko nami Disho Shungi wa Idi almaarufu Uncle D, pamoja sana ndani ya Dope News TV. Lakini kipindi chetu labda tutabaki na maswali kwamba ni kipindi gani. Kipindi chetu cha leo kitakwenda kwa jina la Yaliyojiri Kila Mwishoni mwa Wiki. Uko nami Uncle D, kaa pamoja nami. Ndio nimesema karibu tena, uko nami Uncle D, Disho Shungi wa Idi ndani ya Yaliyojiri. Tuanzie hapa Marekani. Hapa Marekani nafikiri ilikuwa ni jana, kumetokea tukio ambalo limesikitisha sana kwa watazamaji wa movie za Kimarekani. Marekani wamepata pigo la kumpoteza mmoja kati ya waigizaji wakubwa ambaye alijulikana kwa jina la Chadwick Boseman ambaye amekufa kwa umri wa miaka 43. Huyu ndugu kwa watazamaji ni yule ambaye ameigiza ile movie ya Black Panther, amecheza kama Wakanda. Huyu ndugu amefariki akiwa na umri wa miaka 43. Kilichotokea ni kwamba alikuwa ni mdhaifu wa kansa, ametibiwa lakini haikupendeza kwa Mungu kwamba aendelee kuishi. Kwa hivyo siku ya jana akawa ametoweka, na Marekani wanaomboleza kifo cha jamaa huyo ambaye amekufa akiwa na umri mdogo sana. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimejiri hapa Marekani katika wiki hii. Lakini pia tukirejea barani Afrika ni kwamba wiki hii tumeshuhudia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikikubaliwa kujiunga na Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki. Ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo inapatikana katika bara la Afrika ya Kati, ila wamepeleka maombi kujiunga na nchi za Afrika Mashariki zikiwemo nchi za Tanzania, Rwanda, Uganda, Kenya na Burundi. Kwa hivyo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya tukio kubwa sana. Nafikiri lengo pale ni kutafuta kujiunga katika zile nchi ambazo zina amani, ingawa ni amani ya midomo tu, ila wameelekea pale. Na lingine zuri zaidi, timu yetu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa ikishiriki mashindano ya CECAFA ambayo atakuwa anashirikisha timu zile za Afrika Mashariki. Kwa hivyo nao pia ni moja ya vitu ambavyo vimetrendi sana Afrika. Big up sana kwa Wakongomani. Tutakuwa tukiburudika kuwaona wachezaji wetu wakishiriki katika mashindano ya CECAFA. Kitu kingine ambacho kimejiri sana ni kitu cha kuchekesha sana ila hakiumizi. Mke wa rais wa Marekani Melania Trump amezindua kitabu ambacho kimeandikwa story ambayo inahuzunisha, ila ni nzuri, mimi nimeipenda, ila inahuzunisha. Alivyoingia White House mwaka 2016, siku ya jana amegoma kuvitumia vyoo ambavyo vilikuwa vinatumiwa na rais wa awamu ya 44 wa Marekani, ikiwa inamaanisha Barack Obama. Amesema hapa namnukuu, anasema kwamba siwezi kuvitumia vyoo vilivyotumiwa na rais wa 44 wa Marekani. Huyu mama ni mbaguzi kabisa. Amegoma kutumia vitu vilivyotumiwa na rais wa 44. Huyu jamaa ni mwenye asili ya Kenya kama ambavyo mnajua, na huyu Melania Trump ni mke wa rais wa sasa wa Marekani. Kwa hivyo ameambia wafanyakazi waende wakavibomoe vile vyoo vyote na kubadili ile rangi yote iliyokuwa imepakwa mle ndani. E bwana, hii ni habari mbaya sana kwa watu wenye ngozi nyeusi. Ikiwezekana turudi pale tena. Hicho ni kitu kingine ambacho kimetrendi sana. Lakini katika ulimwengu wa soka kuna habari ambayo imeumiza vichwa pale Hispania baada ya nahodha wa Barcelona Lionel Messi siku ile ya Jumanne kupeleka ombi katika bodi tendaji ya Barcelona kudai kwamba angetaka kutoka. Hii imetokea baada ya Messi kula kipigo cha mabao 8-2. Na hapa namnukuu, amesema kwamba ni kitu cha aibu klabu kama Barcelona kupoteza kwa mabao 8. Na la kushangaza zaidi, viongozi hawajali, wanachukulia poa. Kwa hivyo akaamua kuomba nafasi ya kutoka.
Lakini kuna baadhi ya vilabu Uingereza ambavyo tayari vimeshajitolea kumnunua Messi, moja ikiwa ni Manchester City, na kigezo kikubwa akiwa ni mwalimu au mkufunzi wa klabu ya Manchester City ambaye ni Pep Guardiola. Aliwahi kuwa meneja wa Barcelona miaka ya nyuma na amefanya vitu vingi sana wakiwa na Barcelona. Kwa hivyo inaelekea kwamba Messi anaweza akawa amehama klabu ya Barcelona, na amesisitiza siku ile ya Jumatano, siku ya tatu, mzazi wake na Lionel Messi alikuwa pale Manchester, Uingereza, kufanya mahojiano au makubaliano yale ya awali ili kwamba mwanaye aweze kuhamia pale. Lakini pia imeripotiwa hiyo jana, meneja wa Manchester City mpaka tunavyoongea yuko Barcelona kule Hispania kujaribu kumshawishi Messi kujiunga na Manchester City. Hilo ni moja kati ya habari ambazo zimetrendi sana katika ulimwengu wa michezo. Lakini pia kuna habari pale darajani Stamford Bridge, Chelsea wao wameachia mamilioni na mamilioni, 250 ya milioni tayari zimekwisha kufanya kazi baada ya kuwaleta vijana kama Ben Chilwell kutoka Leicester City ambaye amechukuliwa kwa gharama ya milioni 50, lakini pia yupo Thiago Silva kutoka pale PSG na yeye pia amejiunga na timu ya Chelsea. Lakini mchezaji mkuu ambaye anakwenda kutazamiwa kuingia muda wowote kuanzia sasa ni jamaa kutoka pale Ujerumani. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa timu ya Bayer Leverkusen ya pale Ujerumani, ni mwenye umri wa miaka 21, anaitwa Kai Havertz. Huyu jamaa anatazamiwa kutua pale Chelsea muda wowote kuanzia sasa. Ni hayo tu ndugu mtazamaji wa Dope News TV, tumekuwa pamoja naye kwa muda dakika hizi zifuatazo kama 10 hivi. Umekuwa nami Bisho Shungi wa Idi, nyuma ya kamera amesimama mzee mzima Sajei. Nikuombe kitu, usiache kusubscribe. Nikuchekeshe sasa. Pale Iowa kuna kituko, nafikiri video imetrendi sana. Mwanamama Mwafrika ameshikana mashati na mwanadada wa kizungu, alafu cha ajabu anaongea lugha gongana, mmoja Kibembe mwingine Kiingereza. Wapi na wapi, Mungu na mwanadamu, Kiingereza na Kibembe. Hiyo moja baki nayo. Bisho Shungi wa Idi, niko pamoja nawe. Niseme kwa heri, tukutane wiki ijayo. Alamsiki.